Toa mkono wa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo. Tukisonga mbele, kesi za utekaji nyara katika kaunti za kaskazini mashariki zinazidi kuongezeka baada ya kijana mmoja kutoka Wajir kukamatwa na maafisa wa ATPU kwa tuhuma za ugaidi na kufikishwa mahakamani huko Garisa. Koti ilimpata bila hatia kabla ya kutekwa nyara na watu waliojitambulisha kama maafisa wa usalama. Hii ni miongoni mwa kesi 14 za utekaji nyara zilizorekodiwa mwaka jana pekee, na mpaka sasa wahusika hawajapatikana.
Familia ya Sharif Nur mwenye umri wa miaka 24 ilikuwa imesafiri kutoka kaunti ya Wajir baada ya mtoto wao kukamatwa na kitengo cha polisi wa kupambana na ugaidi tarehe 4 Disemba mwaka jana na kufikishwa kotini kujibu tuhuma za ugaidi katika mahakama kuu ya Garisa. Kesi hata hivyo ilitupiliwa mbali Disemba tarehe 29 baada ya ushahidi uliowasilishwa kotini kukosa mashiko. Lakini punde tu baada ya uamuzi wa mahakama, Sharif alikamatwa tena nje ya koti na watu waliodhaniwa kuwa maafisa wa usalama, kisha kutoroshwa kwa gari aina ya pickup ambalo halikuwa na nambari za usajili, na hadi sasa haijulikani aliko.
Tunauliza serikali itueleze pale walipeleka kijana yetu. Sisi kama familia tunaheshimu serikali, lakini tunaomba haraka iwezekanavyo ijulikane pale alipopelekwa.
Familia hiyo sasa inawataka maafisa wa serikali kuwajibika.
Sasa serikali naomba kijana mahali napeleka maambie, kama anaua maambie, ya tafadhali arudie, kama iko rudie. Mama yake iko mpaka siku ile kijana laleta Garisa, mpaka saa hii sisi hawezi lala, hawezi lala. Naomba serikali mpaka hata Uhuru naomba, mpaka Uhuru, mpaka Ruto, mpaka Raila, yote naomba watoto narudishe tafadhali.
We appeal to the Cabinet Secretary of Internal Security, Mr. Matiang'i, and the Inspector General of the Police, Mr. Hillary, to bring our boy back safe and sound. And if there is any accusation against him, let the rule of law take its place.
Visa vya utekaji nyara na kutoweka kwa watu vinaongezeka eneo hili la kaskazini mwa nchi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanadai watu 14 walitoweka mwaka jana pekee.
Last year we have documented 14 cases, and till now we are unable to trace them, and we are still trying to look for the best avenues. So for this case, I believe with the will of the family, we can do application and see how we can do our follow-ups.
Polisi wamekana kuhusika na kutoweka kwa kijana huyo, ila wanakiri kwamba operesheni ya kupambana na ugaidi inaendelea kwa sasa. Yusuf Mahat Abdi, Runinga ya NTV, Garisa.
Na tukitoka kaskazini mwa nchi.